Huyu ni beki wa zamani wa Simba upande wa kulia, Kasongo Athumani Mgaya, mmoja ya mabeki walikuwa wanafahamika kwa utukutu uwanjani. Alikuwa na cheza kazi kazi na ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumpita mchezaji kama ADB Jonas Lunyamila. Mara nyingi sana alikuwa analazimika kubadilisha upande kumkimbia Kasongo Athumani Mgaya. Anautazama pia changamoto ambazo yuko nazo Shomari Kapombe katika msimu huu ambazo zimesababisha kuna wakati kocha Black Benchikha kumtoa na kumwingiza Israel Patrick Mwenda. Tuliona katika mechi mbili dhidi ya timu ya Al Ahly.
Unajua sisi hatuchezi na time, unajua eh? Sisi tunataka kila mechi tucheze kama tunavyocheza. Unajua, unaangalia huyu mpinzani ninaocheza naye nguvu zake ziko upande gani, sitakiwi nipande na kama nikipanda nipande mara moja moja ili niwe na nguvu ya kuweza kwenda na kurudi. Lakini sasa utakuta kila mechi wanacheza kama mechi iliyokwisha. Kwa hiyo lile ni tatizo kubwa. Angalia opponent unaocheza naye yukoje, ana nguvu kiasi gani kwa upande wangu mimi. Kama mtu anashambulia sana kutokana na upande wangu mimi, sina sababu ya kupanda kila wakati, natakiwa nipande kwa timing. Unaona, napanda mara moja, alafu vile vile nijue kabisa, je, huku ninakopanda naenda kumsaidia Wicks namba nani kazi yake? Je, mimi kazi yangu ananisaidia nani? Sasa ukikosa mtu wa namna hiyo kuweza kukusaidia, lazima kuonekane kuna tatizo. Umeona? Sasa sio kila mechi niwe napanda tu, hapana. Sasa unajichosha kwa kufanya kazi ya ziada ambayo ya kazi yako ya kwanza inakushinda. Sasa hilo ndio tatizo. Kwa hiyo inatakiwa waangalie kabisa, mechi hii inatakiwa nipande, mechi hii sitakiwi nipande, kwa sababu lazima msome opponent kwamba ana kasi kiasi gani, ana nguvu kiasi gani. Kama ana kasi kwamba sitaweza kuwahi kurudi, basi huna sababu ya kupanda sana. Unaweza kufika center pale ukapiga cross, inatosha tu. Hayo mambo yanafanyika tu, sio lazima mpaka uende kwenye kibendera ndio nikapige cross, unaelewa? Kwa hiyo urefu kutoka kibendera mpaka huku kwako ni mbali kuishia center, sababu ushaona kabisa huyu ni ana hatari. Kwa hiyo hilo hawalitambui, wanataka kila mechi lazima mtu apande, kila mechi lazima apande. Sasa hilo ndio tatizo. Ndio maana nakwambia kwamba principles za ubeki unatakiwa uzielewe kwamba leo nipande ama sio mechi zote lazima upande. Kuna mechi zinakuzuia wewe mwenyewe binafsi usipande, ili kulinda performance yako, ili kulinda ile nafasi yako kwamba nisionekane kwangu kuna nafasi ya kupitwa. Kwa sababu kama sasa hivi unamzungumzia Kapombe, hana msaada sasa, yeye kapanda, hana mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo tatizo moja kwa moja limeonekana ni la kwake, lakini kungekuwa na mtu wa kuweza kumsaidia, na maana hilo tatizo lisingeonekana. Sasa yeye mwenyewe anatakiwa ajitambue kwamba kumbe nikienda kwangu ndio kunaonekana kuna matatizo, kwa hiyo mimi leo sipandi. That's all. Lakini sasa ukiwa kila mechi unapanda, kila mechi unapanda, lakini kila wakati unaonekana kuna tatizo, lazima uonekane wewe labda hujui au umechoka, kumbe hujachoka. Sema tu unafanya kazi ya ziada ambayo haikupaswi sana wewe kuifanya kila wakati. Hilo ni tatizo ambalo nimeliona. Kwa jinsi nilivyokuwa naangalia mechi mbili zilizokwisha hizi, huwa wana ukosefu wa finishing. Yaani udhaifu huo wa finishing ndio unawasumbua sana Simba. Wanatengeneza nafasi nyingi, lakini umaliziaji umekuwa kidogo unakuwa na shida. Kwa hiyo mimi nadhani mwalimu hapo, kitu cha kwanza abezi kwenye hilo. Utulivu umekuwa mdogo. Sasa sijajua kwa sababu ya hofu ya mashabiki na kelele, kwa hiyo wachezaji wanakuwa na tension kubwa, sijaelewa ni kwa nini. Lakini hilo ni sehemu ya kwanza ambayo nimeona liko tatizo. Alafu tukija kwenye sehemu nyingine ya ulinzi, kidogo kuna udhaifu fulani ambao yani wanaruhusu magoli kirahisi sana. Na siku zote nitakuwa nakwambia wana Lokeji kwamba Simba wanacheza lakini wanakuwa na tatizo la dharau tuseme, yani hazitendei haki zile namba ambazo wanazocheza, kwa sababu unajua principles za mpira, kila namba ina majukumu yake na uchezaji wake. Sasa utakuta madefense wa Simba wanacheza wakiwa yani wana overconfidence, unaona eh? Sasa na hasa wakiukamata mchezo wanakuwa na dharau nyingi sana. Kwa hiyo matokeo yake wanajisahau wakipigwa counter attack, na magoli mengi sasa hivi Simba wanafungwa counter attack. Kwa hiyo hawako kwenye umakini wa namna hiyo, kwa sababu wanaenda wote kushambulia, namba 2, namba 3 mpaka namba 5 unamkuta sometime anasogea, namba 6 naye anasogea. Kwa hiyo huku nyuma kuna baki saa nyingine labda na watu wawili. Kwa hiyo ikipigwa counter attack, mmoja akishampeleka mwingine pembeni, basi yule katikati inakuwa na gap kubwa sana. Kwa hiyo ndio magoli ambayo wanafungwa fungwa sana hayo. Kwa hiyo wanatakiwa wayafanyie kazi. Yaani mimi ninachojua defense, unatakiwa ukizuia ule mpira ni kurelease mapema kwa mwenzako ili upate time ya kupumzika uweze. Sasa Simba wanachojisahau ni kwamba wanataka kuchezea ule mpira kama vile wale wanaocheza nao yani hawana uelewa wa ule mpira.
Kumbe na wenyewe wana mwalimu na wanaelekezwa na udhaifu huo kwamba Simba wanao, kwamba mkicheza na Simba fanyeni mnavyozuieni, kuna kipindi wakisahau wanapanda, wakishapanda pigeni counter attack. Hiyo ambacho wanafungiwa Simba. Lakini wangecheza vile mpira unavyotaka, kwamba mimi kama defender natakiwa kazi yangu ya kwanza ni nini na nifanyeje. Sasa hilo ndio linasumbua sana Simba, kwa sababu wanahisi wao wanajua zaidi kuliko wengine ambao wanacheza nao. Sasa huo ndio udhaifu. Sasa unajua hilo ni tatizo ambalo lipo sana Simba, na mara nyingi huwa nalizungumza kwa sababu naona udhaifu huo kwamba ni wanashambulia, wanajisahau, wakipiga counter attack ni goli. Unanielewa eh? Sasa wakicheza vile mpira unavyotaka, kwamba mimi defender nifanye hivi, kazi yangu ya kwanza ni hii, natakiwa ni mwisho wangu hapa, nisizidi zaidi ya hapa, ili niwe na time ya kuweza kuzuia. Lakini sasa wao wanapanda kiasi kwamba ni hata time ya kurudi inakuwa wanachelewa. Inawezekana kwa sababu
Kwa kumalizia tu, we binafsi wapi unawahofia Yanga? Yaani ukikaa ukiutazama mchezo unaona hapa Yanga hapa ni bora sana na wanaweza katudhuru kama kutakuwa na umakini.
yani Yanga nikiangalia striking yao, sababu akicheza labda yule Pacome Zouzoua ni mzuri wa kukaa na mpira na kwenda nao na kuyumbisha mabeki, huyo mtu wa kwanza. Mtu wa pili Aziz Ki ambaye yani ana uwezo wa kupiga shuti kwa mbali anapopata nafasi, ana target nzuri, ana mashuti mazuri. Kwa hiyo hao ni watu ambao kidogo unaona wana hatari kubwa zaidi. Tukija kwa Mzize na huyo nani alo kwa mwaka huu sio anaitwa Guede, ni wachezaji ambao yani ni wa kuchosha mabeki.
Gwede, Gwede, Gwede.
Sasa mabeki wa Simba wakiwa wanacheza kiulegelege mbele ya Mzize au mbele ya Gwede watapata shida, watawapa nafasi wale wakina Aziz Ki waweze kucheza mpira. Kwa hiyo kuna mechi ambao wanatakiwa sasa wacheze man to man marking. Na kuna mechi unacheza nani nini sio tight marking, unakuwa unacheza loose marking kidogo, kwa sababu unatakiwa usome mchezo. Lakini sasa kuna mechi inatakiwa kwamba sasa bwana, mtu na mtu, man to man marking, akienda umeenda, akirudi umerudi. Kwa hiyo pale inaweza kusababisha wakacheza vizuri, lakini wakiwapa nafasi Yanga wacheze mpira inakuwa watapata shida. Kwa mfano Yanga sasa defense yao nimeiona ni nzuri sana, iko very tight, mpaka unaipita unaenda kupata nafasi na kwa kidogo unafanya kazi ya ziada, lakini tofauti na Simba, Simba wako very loose. Kwa hiyo sasa hiyo inawasababisha wao wanafungwa kirahisi. Kwa hiyo na wakipata wachezaji wepesi kama hivyo, alafu umemwachia mwanya, hujua atakudhuru tu. Sasa basi kuna mchezo wa siku hizi nawaona mabeki wanaocheza, kwa mfano mtu anakuja na mpira, badala ya kumuibia hatua, wewe unazidi kurudi nyuma. Kwa hiyo unavyorudi nyuma, unampa nafasi ya kuliona goli, unampa nafasi ya kuweza kukutingisha, na ukitingishwa kidogo lazima, kwa sababu unaonekana kabisa ushahofia. Kwa hiyo inatakiwa kama mchezaji amechukua mpira, ile kitendo ana dribble iba hatua, mwisho wa siku anakukuta uko karibu naye. Lakini sasa hilo silioni likifanyika Simba. Sasa sijajua mafundisho ya siku hizi na ya zamani yana tofauti kidogo, labda inawezekana. Maanake naona mabeki wengi leo wanavyocheza na nini, ndio maana anafungwa kirahisi tu, anakwenda na striker, anakwenda na striker, anarudi naye nyuma. Kwa hiyo analikaribia goli. Sasa akishalikaribia goli unachotegemea nini? Na unaambiwa kabisa mfuate adui, usirudi nyuma, muibie hatua. Kama unakwenda alafu kama unarudi, mwisho wa siku unaweza kukuta umekutana na kitu tatu, unaweza kucheza ule mpira au mkagongana ukawa umeweza kuokoa. Lakini sasa hawafanyi hivyo. Kwa hiyo labda ni staili ya ufundishaji, sielewi, na ndio mpira wa kisasa huo ulivyo. Kwa hiyo kidogo kuna utofauti, na ukishasema hivyo unaonekana hautacheza zamani, lakini mchezo wa mpira ninavyojua mimi ni timing sana, lazima uwe na timing. Ukikosa timing basi inakuwa ni shida. Kwa hiyo Yanga wakinanii wakiwapanga watu na wako katika ubora wao wa kawaida tunaojua, Simba wanaweza kusumbuka. Na nikiangalia ile defense ya Simba, kwa sababu yani defense inakuwa kama waoga fulani hivi wa kupitwa, wa kufungwa. Kwa hiyo wanakuwa na wasiwasi mtupu. Kwa hiyo wanafungwa magoli ya kirahisi kabisa ambayo una kabisa hii sio goli la kufungwa, lakini kwa nini wamefungwa? Wasiwasi umewajaa ndani ya nafsi zao. Kwa hiyo kwanza, kitu cha kwanza watoe pia wasiwasi ili wacheze mpira, wajiamini, naona. Lakini wachezaji naona ni wazuri, lakini tatizo liko wapi? Inabidi uwe unaangalia tu. Ndio hivyo inapokuwa.